Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Nikope lenu sikio kwa dakika chache tuzungumze jambo ambalo limekuwa likinikuna kichwa kwa takriban ya siku mbili hivi, baada ya mkuu wa majeshi Jenerali Charles Kahariri kusema kwamba haya maneno ya Ruto must go yanapaswa kuisha, alafu tusubiri kura za mwaka 2027.
So we can't have anarchy in the country, first and foremost. So even as people exercise their rights, it should be within limits and within bounds, such that we cannot allow us to exercise our rights to the extent of tearing apart the country. So this issue of the how politics goes and all that, and by the way, the military, one of the core values is that we are apolitical. We don't support any political side. We defend the constitution and the government of the day, duly elected by the people. So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution. Si ni kweli? Yeah, so that's why people question kwa nini military inakuwa deployed. We have a responsibility. We took an oath to defend the constitution, to defend the republic. And that's why it is necessary that the security institutions are professional, and the professionalism will come through academic exploits, through such institutions. So we have a responsibility.
Ladies and gentlemen, endapo kuna mwenye yule ambaye nitakwaza, naomba mnisamehe, lakini haya ndiyo mafikira yangu, ama huku ndiko kufikiria kwangu. Wiki chache ambazo zimeweza kupita, Baba Raila Odinga, kiongozi wa chama cha ODM, aliweza kutoa taarifa ambazo ziliweza kukanganya taifa, akisema kwamba alimnusuru Rais Ruto kutoka kwa mapinduzi ya wanajeshi. Ninaomba uweze kunisikiliza vizuri. Baba alisema kwamba alimuokoa William Ruto kutoka kwa upinduzi ama mapinduzi ya wanajeshi. Eti kwamba mwaka uliopita kipindi cha Gen Z, Rais Ruto alikuwa amesalia kidogo aondolewe kwa serikali. So Raila akasema kwamba ndiyo iliweza kumfanya akaingia kwa serikali baada ya kupigiwa simu na rafiki yake, akaingia ndani ya serikali kumsaidia Bwana Ruto. Siku chache ambazo zimeweza kupita, I think ilikuwa ni siku ya Thursday kama sio Wednesday, mkuu wa wanajeshi, msimamizi wa wanajeshi Jenerali Charles Kahariri aliweza kutoa msimamo thabiti, ama ukipenda thabiti, msimamo mzuri, lakini msimamo ambao umeweza kuzua hisia mseto katika taifa letu la Kenya. Jenerali Kahariri alisema kwamba rais anaweza kaondolewa tu kupitia kwa njia ya kura, maamuzi ya kura, na wala hakuna kitu kama mapinduzi. Kama Wakenya mnaotea kuna mapinduzi, toa akili hizo kabisa. Hakuna kitu kama mapinduzi ambacho kinaweza kikatendeka katika taifa letu. Kumbuka kwamba baba alikuwa amesema kwamba alimuokoa William Ruto kutoka kwa mapinduzi.
Baba's statement and General Charles Kahariri statement, they are different. Baba anasema kwamba palikuweko na mapinduzi. Jenerali anasema kwamba haiwezi kawa kwamba kuna mapinduzi katika taifa letu la Kenya. Kuondolewa kwa Rais Ruto kutoka mamlakani kutafanyika tu kupitia kwa njia ya ballot. Akaeleza kwamba wao kama wanajeshi ni kulinda serikali ambayo iko mamlakani na kuitetea. Kuna kitu ambacho haujaweza kukigundua hapa. Niko hapa kuweza kukueleza. Nimejaribu kukifikiria hichi kitu kwa wakati mrefu, na haya ndiyo mafikira yangu. Wakenya baada ya kuweza kusikia huo ujumbe kutoka kwa Jenerali Charles Kahariri walichemka. Kamwambia, bwana, hauwezi ukatupanga, wewe ni mwanajeshi. I even saw mpaka Rigathi Gachagua akamwambia, bwana, wewe ni mwanajeshi, concentrate kuongoza wanajeshi, wachana mambo ya siasa. Yeah, my fellow Gen Z wamemwambia Jenerali Kahariri kwamba tafadhali bwana, wewe zingatia mambo ya wanajeshi, wachana mambo ya siasa. Gen Z wengine wameenda mpaka wametundika namba yake online wakiongozwa na mtu mwenye anaitwa nani huyo? Francis Gaitho. Yeye ndiye aliweza kuliki hiyo nambari ya Jenerali Kahariri. Wamemtumia ujumbe wakimwambia, bwana, achana na siasa, tunakupenda. Lakini ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho unapaswa kujua. Kuna kitu ambacho unapaswa kujua. Hakuna siku ambayo kutofautiana kutazuka kwa serikali. Raila Odinga yuko kwa serikali. Hakuna siku ambayo majeshi na serikali yatatofautiana, kwa sababu General Kahariri wanaketi chini na rais wanashauriana. Mnanielewa? Hakuna siku ambayo tofauti itazuka kati ya viongozi wakuu serikalini. Mahala ambapo Raila anatoa statement akisema kwamba palikuweko na mapinduzi, alafu mwanajeshi mkuu serikalini anasema kwamba hakuna siku ambayo mapinduzi ama hakuna fikra yoyote kwamba watapindua serikali ambayo iko mamlakani. Kuna kitu ambacho haujaweza kukielewa hapa, mpenzi mtazamaji. Najua nimechukua muda wenu mwingi kuwaeleza, lakini unapaswa kukijua hivi. Mbona ninahisi kwamba ni Rais Ruto alichora hii plan kutaka kujua msimamo wa wanajeshi. Mbona ninahisi kwamba ni Rais Ruto aliweza kuchora plan kutaka kujua mahala ambapo msimamo wa wanajeshi upo. So akaamua aweze kumtumia Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga is a senior most politician in Kenya. Akasema kwamba alimuokoa William Ruto kutoka kwa mapinduzi. I'm seeing this as William Ruto's calculated move to know the position of the military. So Raila Odinga akamake a statement kidogo, military wakajitokeza wakazungumzia hiyo issue. Wewe si ujiulize, ndani ya serikali tuko na wale watu ambao wanamtetea William Ruto sako kwa bako kila saa kila saa, kina Kimani Ichung'wah, akina Aaron Cheruiyot, akina huyu mbunge wa Belgut, haya Nixon Koech. Tuko na wabunge wengi sana ambao wanamtetea William Ruto. Wewe si ujiulize, kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kusema kwamba Alimuokoa William Ruto kutoka kwa mapinduzi. Mbona wanasiasa kutoka kwa serikali hawakujitokeza na kumwambia Raila Odinga, hapana bwana, hapa kukweko na mambo kama hayo? Gen Z wao walikuwa wanapigana na mambo na ufisadi. Hakuna siku ambayo Mkenya ameweza kufikiria kwamba kuna mapinduzi. Nimekueleza kwamba ninahisi kwamba ni Rais Ruto aliketi chini akachora plan, akajaribu kutest akili ya wanajeshi wao wako wapi, na kusema ukweli military wameweza kujitokeza na wameweza kutoa msimamo wao thabiti kwamba wao wanatetea serikali ambayo iko mamlakani. Ruto anajua fika kwamba Wakenya wamemkataa. Hicho sio kitu cha kuambiwa, hata wewe mwenyewe unajionea. Ruto yeye mwenyewe anajua kwamba Wakenya wamemkataa. Ruto yeye mwenyewe ameweza kuona kwamba ifikapo 2027 itakuwa vigumu sana aweze kurudi mamlakani. Anachora plan B. Plan B ni gani hii? Ni ya kupindua matokeo ya kiti cha urais 2027, apewe ile certificate na mwenye atakuwa ni chairperson wa IEBC. Then unajua akishapewa ile certificate, wapenzi watazamaji, hata Wakenya waandamane kivipi, hata Wakenya wapige nduru kivipi, wanajeshi watamlinda. Kwa sababu gani? Wanajeshi wamekwisha jitokeza na wamesema kwamba the only way to remove the sitting government is through the ballot, the constitutional way. And now that hayo matokeo maybe wataweza kuyafanya hivi na itangazwe kwamba ameshinda, wanajeshi watasema kwamba sisi tunafuata kile ambacho kimeweza kuamriwa kutoka kwa mkuu wa IEBC chairperson, and the Kenyans cannot do anything. So hii ilikuwa ni plan ya Bwana Ruto. Mimi nimeketi chini nimesema kwamba there is no single day tofauti zimeweza kuzuka kwa serikali, kwa sababu tofauti iliweza kuonekana kati ya Gachagua na William Ruto. Gachagua akaondolewa kwa sababu William Ruto aliona kwamba Gachagua atakuwa kikwazo kwake. Wewe si ujiulize mbona William Ruto hakuzungumza kipindi ambapo baba alisema kwamba alimuokoa William Ruto kutoka kwa mapinduzi. Only Raila Odinga to be countered by the general. Wewe si ujiulize hivyo. Hii ilikuwa ni deal ya President Ruto kutaka kujua msimamo wa wanajeshi. So tuwe macho, tuwe macho, tuwe macho. Endapo kuna yule ambaye nimeweza kukwaza, that is politics. Hayo ni maoni yangu. Sijui wazo lako ni lipi, kwa sababu General yeye amesema kwamba wanalinda serikali ambayo iko mamlakani. What about President Ruto? Hata Wakenya tumkatae venye tumeanza kumkataa hivi, afanye venye ata, I'm very sure hatashinda. Wakenya hawatampea kura. In fact atamwagwa chini vumbi ya mke. But akifanya hivi apewe hiyo certificate, sisi jeshi itamtetea. Hizo ni fikira zangu, na msiseme eti nimenunuliwa. Hakuna mtu mwenye amenunua. I'm an independent journalist. Mawazo yako ni yepi? Mnahisi wanajeshi wameingia kwa serikali ama William Ruto alikuwa na test akili ya wanajeshi waone msimamo wao uko wapi? See you in the next video.